Katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu, upasuaji wa mwili wa mtoto Samantha Pendo aliyekuwa na umri wa miezi 6 na ambaye alikatiziwa maisha yake kikatili na wanaodaiwa kuwa polisi umekamilika. Kulingana na mtaalamu wa upasuaji Dickson Mchana, uchunguzi huo umeonyesha kwamba mtoto Pendo alipata majeraha kutokana na kugongwa kichwani.
She died of severe head injury. Actually, it was bad, gaping head fractures, and that's what kept the baby alive, because once the skull opens up, it relieves pressure, so you can survive. Otherwise, if they were close, you could have died much earlier. But they were really grave head injuries. Had a bang on the back of the skull.
Uchunguzi huo umefanywa siku moja tu baada ya mtoto Pendo kuaga dunia kufuatia ghasia zilizozuka kati ya polisi na wakazi wa Kisumu baada ya matangazo ya matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanywa wiki jana. Polisi wamepewa ripoti ya upasuaji wa mtoto Pendo kwa uchunguzi zaidi, huku msemaji wa familia ya Pendo Amos Pambo akisisitiza kuwa watafanya vyote wanavyoweza kuhakikisha kwamba haki imepatikana.
Want to explore this to the highest level possible in form of justice. It was very sad to see baby Pendo suffer for that much.
Kezia Odero, Citizen Alasiri.